Sasa nitajisifia mimi, itabidi ujisifie wewe. Sasa kitu ambacho ninachokuambia, wana Simba nawapa onyo. Dabi kule naitaka sana na wataka wafike fainali. Azam huyu kama atajirengesha leo ataingia. Mimi Azam naenda kumpopoa na atajuta kuzaliwa kwa sababu gani aliitwa Azam lambalamba. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mimi ninaitaka sana nikia nyuma nikutane nao tena mara nne nzima, mara tano nzima. Mimi naiomba ile dabi ya Zanzibar itokee tena, tukutane kule kule. Kama wao vidume kweli wamekasirika, kama wao vidume tukutane kule tena Zanzibar. Kama wao vidume mama mwamba tukutane kule Zanzibar tena kombe la Muungano. Alafu watatuma, yaani watasema kwa ajili gani kinyozi kiwembe kiliduga.
Eh? Kwa nini?
Watasema kwa ajili gani kinyozi kiwembe kilikuwa kidugi.
Inge maneno magumu.
Mimi nataka nikutane nao Zanzibar hawa kunguru hawa, nikutane nao tena wazee wa upako, wazee kupaka mafuta, nataka nikutane nao wazee kutolewa kiume, nataka nikutane nao Zanzibar tena kwa mara nyingine shehe. Alafu atasema kwa ajili gani kinyozi kiwembe kilikuwa kidugi.
Lakini tukiangalia hapo sasa, kutokana na kujiamini kwako, unadhani kwamba ni kitu gani kinakupa ujasiri sana kuzungumza kwamba tunataka tukutane na Simba ifungumoe?
Yaani inanipa ujasiri kwanza, timu yangu iko vizuri. Inanipa ujasiri timu yangu, wachezaji wote wamerudi asilimia kubwa. Inanipa ujasiri ile fatiki imeshaondoka miguuni sasa hivi. Inanipa ujasiri ile baki tubaki ile kwa nachezeshwa mimi kama punda imeshaondoka. Inanipa ujasiri kwamba uwanja waliopatia sare ni kule kule Zanzibar, Guantanamo Bay. Waliita sio Guantanamo, walitoka. Sasa maana yake fainali itachezeka Guantanamo Bay. Sawa eh? Au itachezeka Malaysia labda Pemba au pale nani Unguja. Lakini mimi nilikuwa naomba hii finali ichezeke pale Unguja. Kwa maana kinachonipa ujasiri aina kubwa mbili, tatu au nne. Kiwango cha Yanga Afrika sasa hivi kimezidi kupanda juu. Alafu kiwango cha Yanga Afrika sasa hivi wachezaji wote fatiki zote zimefanyaje? Zimeondoka. Alafu kiwango cha Yanga Afrika majeraha sasa hivi tumepungua. Sijui naelewa vizuri. Tafasiri yake hawa ile ambayo walivyokapata sare kwa kutia madawa yao kwenye nyasi mule mpaka nyasi zinaungua, watakuja kuniambia hii tarehe 29 ndio fainali yenyewe ya kombe la Muungano. Watakuja kuniambia tarehe 29 waliokoka vipi zile tarehe za mwanzo tulipocheza sare, kwa sababu mwanzo walimwagia madawa yao nyasi zikaungua, walimwagiwa madawa nani kwenye mlingoti madawa, wanakoga pale uchi, wanafanya vitu vya ajabu ajabu usiku mzima. Sasa mshika mawili Hawana kikosi hiko cha kushika mawili.
Moja mponyo.
Au akimbie kule aje nimfurumushe hapa, au aidha ningeuze kama chapati.
Lakini wanasema mshika wewe moja mmoja, ile ni dongo limekuja kwenu bwana. Mnaangalia Simba, mnaangalia Simba, mnataka Simba alafu pia mnataka Oruma.
Nisikilize vizuri kwanza. Wewe usio na haraka kwa huruma huko. Nakwambia vipi? Mshika mawili ni yeye, sio mimi. Mshika mawili ni yeye. Mimi nimezoea kumduga. Sasa yeye anataka kukimbia. Sasa anajiuliza acheze na mimi kule huko akukataliki. Kule kama kifo. Yaani ukifika finali kule kama unavyoona kifo lazima mmoja afe. Huku sare ndio unaweza kuitafuta. Sasa mimi ninachoangalia huyu ni mpenzi wangu. Kile ninapokutana naye lazima ninyonye denda tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani aliokoka ile tarehe ile? Kwa sababu ipi? Mimi ninachotaka kukuambia kitu kimoja tu. Simba namtaka kule tucheze kombe la Muungano finali.
Eh?
Simba namtaka sana tucheze kombe la Muungano finali. Kama yeye kidume aliokoka ile sare, aje niambie sare alipataje?
Mzee Kilinge, maneno yako haya.
Nataka hivi. Mimi naomba ya Rabbi ya Rabbi. Naomba ya Rabbi ya Rabbi Simba avuke kombe la Muungano, aingie finali na Yanga mimi ni mduge Azam, tuingie finali na yeye anduge kati ya Singida na yule mwendawazimu mwingine aingie finali, ili mai wangu nijizilishe tena. Naamu na lukwalu, mimi nina lukwalu. Na lukwalu kweli kweli yani.
Eh?
Na lukwalu wa kumpata mtu. Sijampata mtu. Sasa mtu mpenzi wako hujampata. Mimi nilikuwa jeshini shehe. Kwa maana mtu akiwepo Darfur akirudi ujue mke wake inabidi amwandae. Sasa huyu nina lukwalu. Namtaka hiyo tarehe 10 na tarehe 29 namtaka kule.
Naye.
Na mnaye ni mnyonye mavi. Namunaye sana. Mimi namunaye sana. Yaani namunaye kunguru mpaka basi. Hizo mambo yote anayofanya fanya, hasira zangu zitanipeleka siku hiyo. Mimi ninamunaye huyu.
Ninyonye kama silake. Namu naye sana huyu.
Simba
Huyu bikia nyuma. Huyu Simba sijui Walwala. Simba Luwala, Simba Talibani. Namtaka kweli kweli. Mimi nawaambia, wachezaji nyinyi wa Yanga, kama mnanisikia. Wachezaji kina Pacome, kama mnanisikia. Mimi namuombeni, tumeshaingia nusu finali. Namuombeni ile kombe la Muungano, tumeingia nusu finali. Namuombeni ya Rabbi, kama mnanisikia, Mungu nijalie mimi niingie ni mbonde Azamu, ni afu Simba na kule naye aingie finali, ili Pacome ujulishe ukubwa wako na Mudathir ujulishe kwa ajili gani hawa wanakucheka umefungiwa. Ya Rabbi, mzee wa Kilinge nitamia hapo hapo kwenye misumari Zanzibar.
Lakini mzee Kilinge, sio kwa nikurudishe kidogo, kuna mtu mmoja kwenye comment amezungumza kwamba wachezaji wa Yanga wanapigana ni kutokana na logo yao. Wakaangalia kwamba kuna mtu mmoja ameshika boxing kwenye logo ya nani ya Dema mbele nyuma mwiko, kwamba hiyo ni desturi, ni kawaida kupigana. Kuna ukweli gani katika hilo? Kwa nini kupigana kwa nini kufananishwa na logo yenu ya Dema mbele nyuma mwiko?
Sasa kama yeye daima mbele, kama yeye daima nyuma mbele mwiko, aseme tumfuate huko nyuma. Kama yeye sijui ndio vizuri. Daima nyuma mbele mwiko, aseme wana Yanga tumfuate. Hiyo comment alio comment hiyo. Kamwambia hivi, mzee wa Kilinge kakuuliza kama wewe daima nyuma mbele mwiko tukufuate.
Mzee Kilinge neno gumu.
Sio neno gumu shehe. Hilo neno la kawaida tu. Sisi slogan yetu daima mbele nyuma mwiko, hakufai kurudi nyuma. Sawa. Yeye kama anaona hilo neno baya zaidi, basi wao waligeuze lile la kwao, waseme daima nyuma mbele mwiko, afu sisi tuwafuate. Kama kakomenti hivyo bondia, Yanga haijui historia yake. Yanga haijui historia yake. Ndio maana inaitwa Yanga Young Africans Sports Club. Sijui naelewa vizuri. Yanga ilikuwa na michezo yote. Huyu sijui mtoto mdogo, mimi sijaelewa. Hata kama mtoto mdogo ina maana story hasomi. Inawezekana mkubwa nzima labda ana ndevu ujue.
Lakini hajui.
Lakini kajifunika hizo ndevu. Maana sio kila leo na ndevu ukafikiria kwamba ndo shababi.
Gusie kidogo bwana. Gusie historia kidogo kwa ufupi.
Yanga michezo ambayo unaona boxer, kuvuta kamba, kuogelea, sijui michezo bao pale, sijui aina yote sisi tulikuwepo nao. Michezo ile, yani ya kijamii ile, ndio maana Yanga inaitwa Young Africans Sports Club. Sijui naelewa vizuri. Maana yake pale ipo ukumbi ndani ule waliokatakata vyumba sasa hivi. Ndio ulikuwepo ukumbi ule wa boxer. Sijui naelewa vizuri. Nyuma kule kama ajui ile club ilikuwepo na swimming pool ilipo pale nyuma. Sawa? Maana yake palikuwepo na michezo husika inayomfanya mwanadamu kufurahi. Sijui naeleweka vizuri. Sasa huyu anashangaa Young Africans kuweka hapa bondia ni yule ambayo sisi wenyewe tunaweza tukarudisha tena. Walikuwepo wana bondia pale, michezo ya bondia ilikuwepo ambao sisi tunao wamiliki. Huyu hajui mtoto. Sasa anapo comment hivyo ni kitu ambacho hasichojielewa. Ni mpuuzi ambaye hajui. Kwani labda nikuulize, wewe kuna mchezaji Yanga huyo muda alipofungiwa kwa ajili ya kupigana? Sikafungiwa tu kwa ajili kampiga mtu mkono kamsukuma.
Ndio amemaanisha kwamba ni
Sasa yeye kamaanisha hivyo. Haya, huyu Selemani Mwalimu iko kipepsi.
Tuwaulize
Namuuliza yeye mgonjwa ndio mzee wa daima nyuma. Namuuliza maana sio daima mbele, huyo daima nyuma sasa. Namuuliza yeye Selemani Mwalimu Salimpiga mtu kipepsi anataka kuua pale. Mkoko sijui alipiga mkoko yule, mkoko sijui nani nani yule. Sawa? Tunakuja huyo mchezaji wao alioondoka aliopewa bure na Singida yule. Salim mfumo teke ndani Faisal pale. Sasa shehe, unajua machizi usio paka wa comment vitu ambao havijui. Sawa. Huyo aliongea hivyo, aliokuuliza swali huyo chizi, hajielewi. Na siku zote ukiwa Simba ujue wewe huwezi kuwa na mkia nyuma. Sio vizuri. Ukiwa na mkia nyuma wewe, akili zako wewe ni hovyo, kwa sababu mtu akifunua tu anaona cha ndani. Mtu akifunua tu anaangalia namna inapiga darubini, anachukua namna hii, anakunywa maji yake, alafu anapuliza. Sijui na vizuri. Maana yake wewe huwezi kuwa na mkia nyuma alafu wewe unakuwa na akili. Inakuwaje?
Sasa mzee wa Kilinge, kwa kumalizia kabisa, tukiendelea kutugusia sasa neno lako la mwisho kwa mechi ambayo mnakutana nayo hivi karibuni, Katika Kombe la Mapinduzi mkikutana na Azam Sports. Neno lako la kuzungumzia mechi hiyo mkikutana na Azam Sports?
Mimi nataka niwaasue wana Yanga. Kuna mechi ya kitoto na tukikutana na Azam ni yetu tumbomoe. Kwa hiyo tumeenda kuchukua kombe. Maana yake tusiwe legelege, tuonyeshe ukubwa wetu kila sehemu. Sisi tunapita vikombe vyote vya Tanzania tuvisombe sisi. Ndio ukubwa shehe. Kwa maana tunapochukiwa tuchukiwe kwa maana na twende kwa maana. Kwa maana tuchukue vile vikombe. Tumbomonde Azam akijirengesha akipita leo, tumbomonde kaja mwenyewe. Tumfumue na mtu akiingia fainali tujiandae tumfumue, alafu tuhamie huku. Maana yake tugawane tu vyungu. Tugawane vyungu kupika. Mimi wana Yanga nataka niwaambie tuna mechi nyingi sana muhimu zote, kila mechi iliyoko mbele yetu ni muhimu. Kule kuna mechi muhimu Zanzibar na huku kuna mechi muhimu ya tarehe 3. Kwa maana yetu tusisahau kuanzia tarehe 3 kwamba tunachungua aina gani, tuvipige viungu vyetu vikuive, na kule Zanzibar tukupike kukuive. Mimi naambia wana Yanga ni nyakati ambayo sio wa maneno, ni wakati ambayo wa kufanya vitendo kwenye matawi, kwenye magrupu, kwenye makamati, ni nyakati ya kufanya vitendo shehe. Na alafu kuna jambo moja uliniuliza la nani? Huruma.
Yeah, Huruma.
Mwana kulitafuta mwana kulipata, ngoja nishike ndevu. Ngoja nishike ndevu shehe.
Imekuwa tena?
Ninywe maji, ngoja ninywe maji. Huruma. Huruma.
Imekuwa hayo mzee Kilinge, Huruma imekuwa hayo mzee Kilinge mpaka namnywa maji.
Maji ya GSM. Oya GSM. Sisi tunakunywa GSM, yani kwa kibao tu. Unaona bana?
Full mkoko.
Full mkoko duka letu tunalo hapo la maji ya GSM. Tuna shida?
Hamna shida.
Unaona tuna shida.
Ikoje hiyo?
Bwana, nimeona watu wanasambaza ile klipu kwamba naomba radhi. Ile klipu ya Magumashi. Mbona hujaweka mwanzo wa habari mpaka mwisho? Yaani nyinyi Simba mmeona kwamba huyo kalikoroga, mnakuja na habari ya sasa hivi kwamba anaomba radhi. Kile kipande mnakitengeneza kipande kwamba Huruma anaomba nini? Anaomba radhi. Shehe, uombe radhi mahakamani, mahakama inafuata sheria na kanuni na taratibu. Sawa? Wewe huyu kaandikiwa dokumenti zote, steki zake kazipata, haja ajibu hoja, asipapatike kama anataka ukaangwa. Asipapatike papatike na asichatatike. Kwanza naupa pongezi, hongera sana, pongezi kubwa kwa Engineer Hersi. Nampa pongezi kubwa makamu wa rais wangu Arafat Haji na kina Alex Ngai, kamati tendaji yote na mpaka Mtine chumba kile. Maana mambo yake hayaonekani lakini vitendo. Sijui naelewa vizuri. Na wanasheria wa Yanga na wana Yanga wote nawapa hongera kwa jinsi tulivyoshikamana kwa jambo hili ili kuiambia klabu yetu tunataka nini na klabu wametusikiliza. Kwa maana hiyo tunaambiwa hakuna hii daima mbele nyuma mwiko. Huruma kweli natia huruma, kaanza kubabaika na kuandika Kiingereza wakati alipokuwa anaongea aliongea Kiswahili, mpuuzi yule. Yake anaandika Kiingereza Sasa hivi Kondadeki.
Sasa hivi. Sasa hivi Kiingereza anaandika.
Unajua tu kining'iniza hapa. Jifanya wewe yes no I think you know TV. Wewe ulikuwa unaongea Kimatumbi hapa, ongea Kimatumbi. Yeye ongea alichokuwa anaongea mwanzo. Kimatumbi. Sasa hivi Kiingereza kikipata wapi? Kakipata wapi Kiingereza? Alikokipata wapi? Yeye ongea alichokuwa anakiongea mwanzo ndo ongea vile vile. Nimeona ukurasa mkubwa anasema yeye hajaongea hivyo ambao watu wanavyonukuu. Unaelewa? Yeye anasema viashiria. Yaani ilikuwepo na kama na viashiria fulani. Sasa kama ilikuwepo na viashiria fulani vya rushwa, hivyo viashiria ndio tunavitaka uviseme. Dada Beka anazidi kujipiga msumari.
Bwana
Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Anazidi kujipiga misumari ambayo haifanyani na wala ishikani. Nimeona yule Juma Mihayo anasema tumefika huko, bado wewe. Bado wewe. Yaani wewe na bado tunakuzumu na wewe Juma Mihayo.
Tunakutaka na wewe.
Tunakutaka, tunakusubiri. Na kwanza nimeshangaa kuto kumweka Jemedari uongozi. Na ambaye na Jemedari Saidi wangemweka. Jemedari mngemweka na huyo Juma Mihayo wewe mngemweka humo humo. Kwa sababu hawa ndio wanaojifanya. Unaposema wewe Juma Mihayo, eti tumefika huko sisi wana michezo, wewe naye umefika huko. Kusema sisi timu yetu inatoa rushwa. Wewe Juma Mihayo naye mbona hujakataza nza Huruma? Hujakataza nza Juvia? Asopiga mswaki wewe na meno.
Kavaa mawani meusi kama kobe. Wewe nisikilize, mimi uongozi naomba kimaliza hili kwanza, tushukie jemedari. Tushukie, yani tunafufua makaburi tu sasa hivi. Sio mitaka. Hii sisi ndio wazee nginja nginja. Wazee wa daima mbele nyuma mwiko shehe. Sisi hatupoi na hatuboi. Tukiamua letu tunaamua, tukilizima tunalizima kweli. Sasa kuna kawaida kwambia viongozi wa Yanga hawajawahi kushinda kesi. Sasa huyu Huruma bilioni 10 hiyo mtamchangia. Hizo bilioni 10 si bilioni 5. Bilioni 5 hizo mtamchangia nyinyi na taasisi yake, na mpaka naye vile vile itatoa fedha, naye yani imepelekwa yeye na majizo hiyo si ndo nani wake taasisi iliyohusika kurusha habari hiyo naye iko chini ya ulinzi. Sio vizuri? Yani Yanga wewe mimi. Yani Yanga kosa hii.
Lakini tumefikia huko mzee Kilinge.
Shehe, ilipofika sasa hivi sio ubaya ubwela, ubaya ubwela kauli ya kidani ile ya kipuzi. Hii ubaya ubayani. Alqisas haq. Sio vizuri? Alqisas haq shehe. Kwa maana hiyo sisi kulipiza kisasi ni haki. Sawa? Na hii ubaya ubayani sio ubaya ubwela. Ubaya ubwela kauli ya kina mama. Hii ubaya ubayani.
Ubaya
Yani limume mkonyola, ale mwangu aume.
Bana huyo ni mzee wa Kilinge.